Lini ulikuja hapa?
Nina muda mimi nakaribia mwezi mmoja na sehemu.
Unasali hapa?
Eh.
Jumapili uko?
Eh.
Kama toa miwani sasa ngapi sasa? Toa miwani ngapi tujue.
Naumwa macho mtume, nilianguka.
Toa, ulianguka huko, ulianguka hapa. Yalikuwaje mama yangu?
Nilianguka pikipiki.
Eh?
Nilianguka na bodaboda.
Toa kitambaa. Oh, pole mama yangu. Kwa hiyo bodaboda ukavunjia ndani.
Eh.
Pole.
Ila Jumapili nilikuwa hapo kwenye ibada.
Ulipata ajali lini?
Jumapili hiyo hiyo usiku.
Ndio kupata ajali. Basi inawezekana ilikuwa ni mauti, Mungu akakuokoa.
Amina.
Kwa hiyo una maumivu.
Vibaya sana.
Ndio kaenda kuhubiri hao.
Hao huyo mwanangu mtoto wa kakaangu, huyo ni mdogo wangu na yule ni mjukuu wetu.
Sasa unaenda ulipoenda kuhubiri ndio akasema yeye mwache. Mwache wewe na kiherehere. Lakini kwa kuwa ni mhubiri Kristo, ananiambia nikutolee maumivu yote uliyo sasa hivi.
Amina mtume.
Yote sasa hivi.
Amina.
Niangalie! Niangalie! In Jesus' name. Mighty name of Jesus. Out! Spirit of accident. Mwamshe. Njoo. Njoo. Mwamshe tena. Njoo. Asante Bwana Yesu kwa kuponya. Mwamshe. Sema asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Mwamshe. Nisikilize sasa.
Nimepona. Asante Yesu. Asante Bwana Yesu.
Tuongeze makofi zaidi kwa Mungu. Na wakati huo kwenye skrini yako mwangalie mama huyu, uso wake ulikonyoya tayari. Ni kitendo cha sekunde tu, mkono wa Mungu ulipokugusa, naona tayari macho yake yamerudi kawaida, uvimbe kwenye maisha yake maisha. Ni Mungu anatenda papo kwa papo. Weka imani yako, muujiza huu ukuongeze imani zaidi.
Hata wewe umepokea. Hata wewe umepokea. Hata mimi nimepokea. Mama, unasema unataka tena? Unasikia shida yote ile?
Hapana, asante Yesu.
Mungu akutetee.
Amina.
Hautakuwa yule yule tena. Jahazi ikavunjika, yuko ameelea, lakini Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Jahazi ni changamoto yako wewe. Jahazi ni mtoto yako. Jahazi ni ndoa yako. Jahazi ni biashara yako. Jahazi ni misukosuko yako. Kwa jina la Yesu, songa mbele. Ibada za hapa kanisa la Mtume Paulo ni siku ya Jumatano kuanzia saa 3 asubuhi kama una maelezo binafsi mpaka saa 7:30 ibada inapoanza. Ijumaa saa 3 kama una maelezo binafsi mpaka saa 7:30 ibada inapoanza. Jumapili kuanzia saa 2 na dakika 25. Yesu auwe nyamie. Mlileka hapo nyama.
Kwetu baba.
Baharini. Kwa Yesu kuja mkanisani.
Kanisa la Mtume Paulo Tanzania lenye makao yake makuu jijini Mwanza, eneo la Kiseke, chini ya mtumishi wa Mungu aliye hai Mtume Dr. Wilbard Mpapi, wanapenda kukutangazia siku za Alhamisi majira ya saa 9 kamili za alasiri na Jumapili kuanzia saa 2 kamili za asubuhi. Waleteni wenye shida mbalimbali kama wanaosumbuliwa na magonjwa, mikosi katika maisha, mapepo, uchawi na uonevu wa mwovu Ibilisi. Bwana Yesu atawafungua. Kwa msaada zaidi kuhusu maombi na maombezi, tafadhali piga simu nambari 0756 05 00 97. Nitarudia 0756 05 00 97. Kanisa la Mtume Paulo Tanzania, tukashuhudia ishara, maajabu na miujiza pamoja na uponyaji na uweza wa nguvu za Mungu aliye hai kupitia kwa mtume wake
Eri ung'ang'anie msalaba, msalaba, msalaba.
Rafiki yangu kunionyesha ushuhuda huu, nikasema hapana, nimeitwa nikachukua mgonjwa kwenye Magu nimlete hapa naye apate uponyaji.
Dr. Wilbard Mpapi. Nyote mnakaribishwa.
Yake. Angalia mtu
Anasimama kwa jina la Yesu. Tumshangilie, anasimama kwa jina la Yesu. Hivyo ndio alivyokuwa anakimbia.
Kwa nini unamnyesha pombe? Unamharibia kazi? Nakuuliza wewe. Jibu, kwa nini unamharibia pombe? Mighty name of Jesus. Fire! Fire the name. Fire! Fire! Fire the name. Fire the name. Fire! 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 The name.
Naosha utumbo. Naosha utumbo.
Danieli alikuwa ndani ya Danieli na Simba Nebukadneza yamekamatana.
Wanataka kumpeleka Bugando kule, wakasema huyu mtu mapigo ya moyo hayaonyeshi kama yuko hai, lakini basi mpelekeni tu.
Ung'ang'anie msalaba, eri ung'ang'anie msalaba, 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 bila kujali kitu. Mama ung'ang'anie msalaba, msalaba,
Tapika hiyo nyama na uchawi. Pesa the name. Asili yake. Nyoka, mauti toka. Mauti toka.
eri ung'ang'anie msalaba, msalaba.
Baada ya maombezi akaomba kwenda chooni. Ni muujiza mkubwa kuona ameweza kujisaidia.
Binti ni mzima, akanikumbatia, ambaye tulishajua kwamba ameshafariki.
Unakaribishwa, usije peke yako, njoo na ndugu yako, jamaa yako mwanaumwa, kwa sababu lote linaweza kutokea. Isaidie yeye kuja kuonyesha uweza wa Mungu aliyokutendea. Nami nasema karibuni, karibuni,